Katika utengenezaji wa sabuni za miche, tunajifunza kwamba sabuni za miche huwa zinakatwa kwa kutumia vibao maalum, ambavyo vibao hivyo vinatakiwa viwe saizi ya mche ambao unautaka wewe. Vibao hivyo unavipanga katika lile donge ambalo tayari limekwisha kuganda kama linavyoonekana. Siku ya jana tulitengeneza na niliposti video ambayo ilikuwa inaonyesha mkorogo wa namna ambavyo unaweza ukakoroga na ukachanganya ukagandisha. Sasa leo limeganda, tunachora mark ili tuweze kukata sabuni zetu za miche zitoke. Kujifunza zaidi msikilizaji, karibu kupitia WhatsApp namba za 0783500971. Lakini pia tumekuandikia hiyo nakala ya kitabu cha Ujasiriamali ni Ajira ambacho kitakusaidia wewe ambao unatamani kufikia ndoto zako za kuzalisha sabuni mbalimbali za miche. Kwa hiyo karibuni sana kujifunza. Baada ya kuweka zile maki, utakuwa unaweka ile kamba au mshipi wa kukatia zile sabuni zako. Baada ya kuweka mshipi, upande ule mwingine unaweka vibao, kwa sababu vibao vina kipimo sawa. Baada ya hapo unavuta ule mshipi na ule mshipi utakuwa moja kwa moja unakata ile sabuni yako. Kwa hiyo hapo tumeshakata hiyo sehemu ya kwanza ambayo tumeweka mark, bado tunaelekea sehemu nyingine ya pili. Kwa hiyo tunakuja kutega kamba kama kawaida, tunatega kamba hapo katika alama na kule tunaondoa kibao kimoja kuendana na ratio ya alama ambazo tumeziweka huku. Baada ya hapo tunavuta. Hapa nilikuwa na mwanafunzi wangu, nilikuwa namuelekeza, nilikuwa namfundisha. Hapo amekata pia, anatoa kibao kimoja kama unavyoona, yani kila ukikata unatoa kibao kimoja. Kumaanisha kwamba hiyo sehemu umeshakata. Unatega tena hapo kamba nyingine. Hapa tunatoa miche msikilizaji. Tunakata miche kwa sababu mashine inauzwa milioni 18 na sisi ni wajasiriamali hatuwezi tukafika huko. Kwa hiyo tunatumia mbinu za gharama nafuu lakini kutoa miche kama ya jamaa au white wash. Subscribe msikilizaji kama unapenda ujasiriamali, lakini pia mimi naitwa Mwalimu Almasi kutoka LODNESS Enterprises. Kazi yangu kubwa ni kuwajengea uwezo wa wajasiriamali kuwa na uwezo wao binafsi wa kuzalisha bidhaa zao wenyewe wakiwa nyumbani au wakiwa katika viwanda vyao vidogo kwa gharama nafuu kabisa, mtaji mdogo na faida inapatikana. Kwa kujifunza zaidi msikilizaji, namba zangu za WhatsApp hizo hapo, unaweza ukanitext kupitia WhatsApp, mwalimu nahitaji kujifunza, atakupa taratibu zaidi utajifunza. Na kitabu hicho hapo cha ujasiriamali na ajira kiko katika format mbili, kuna PDF lakini pia kuna hard copy ambazo nitakutumia kwa njia ya gari, kwa njia ya basi, lakini pia kwa ambao unahitaji PDF na nitakutumia kwa njia ya email au kwa njia ya WhatsApp. Karibu sana msikilizaji, ujifunze ujasiriamali. Ujasiriamali siku zote nimekuwa nikisema kwamba ni ajira. Ni kitu ambacho unaweza ukajifunza na ni kitu ambacho unaweza ukakiweza. Kila kitu mimi huwa naamini kwenye maisha ya ujasiriamali kinawezekana. Ishu kubwa, watu wengi huwa hawapendi kudhubutu kufanya maamuzi magumu ya kujaribu na kudhubutu. Karibuni sana tujifunze pamoja. Subscribe, namba zangu za simu hizo hapo na kitabu.